Pia tutaomba kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ninaitwa Michael Solomon Mapogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kijana ambaye sasa ni mhitimu wa kituo hichi cha huduma ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu pamoja na wenzangu. Hakika ni mkono wa Mungu na ni neema ya Mungu. Nikaa nimekaa sasa, nikaa nakumbuka siku moja katibu wetu asubuhi alisema leo ni tarehe 3 mwezi wa 3. Lakini pia akasema ibada hii ni ya kwanza kwa mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakumbuka kitu kimoja. Siku moja wakati kulikuwa kuna mchungaji mmoja alikuwa mama anaitwa Mama Zaidi. Nadhani tunamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilipangwa kusoma somo. Kwanza nilikuwa mfupi. Unajua na hizi nani zetu ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka ni miaka 7, 8 au 9 iliyopita nilikuwa nasoma. Sasa hivi niko hivi, miaka hiyo ilikuwaje? Sasa nilikuja kusoma hapa. Kitu cha kwanza kilichotokea nilisema Wafilipi wa pili. Lakini baada ya kumaliza kusoma, kanisa lilitakiwa liseme tumshukuru Mungu, lakini mimi nikasema tumshukuru Mungu. Alafu nikaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka kuna nyakati tulikuwa tunapelekwa kwenye mashindano ya kusoma mistari. Umetoka huko na mistari yako vizuri kabisa. Ila ukifika mbele za watu mistari imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neema ya Mungu tuko mahali hapa leo. Ndio maana Daudi anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Ndio maana tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna tukio liliwahi kutokea, si nzuri sana kulisema, ila nikasema mimi sitaongea tena mbele za watu. Na ninakumbuka nilikuwa na tabia ya kukaa nyuma. Mwalimu Paulina nilimuona. Siku moja tulikuwa tunafanya semina hapa. Nilikuwa napenda sana kukaa nyuma. Nikaa sitaki kabisa tena kuongea mbele za watu. Nimemuona na adabu. Sasa tulikuwa tumekaa kule nyuma, akaja akatutoa. Kwanza nadhani alifikiri ni wakorofi. Na kiuhalisia tulikuwa wakorofi kwa sababu alituleta hapa mbele. Lakini kabla hicho kipindi hakijaisha tumesharudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kilikuwa ni hicho kipindi cha ukorofi. Wakati huo na jambo moja nilisema. Kuna habari zilivumaga nadhani sijui ni 2010, 11, 12 kwamba Compassion ni Freemason. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kile kipindi mkurugenzi hata ufanye nini? Nivae sare. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nitatafuta hata nivae koti, yaani nivae hata ile track tulikuwa tuna track, yaani mradi tu nisivae sare. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kulikuwa kuna hivyo vipindi vya ukorofi ukorofi na utukutu mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hivyo vipindi vilikuwepo. Nakumbuka kuna wakati mwingine mmoja tulikuwa kwenye madarasa haya ya huku nyuma, tukaulizwa kusema sala ya Bwana. Waliofanikiwa kusema ni wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo kuna watu ukiwaita hapa kuomba, hivi si mmeona wa vijana jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Si mmeona neema ambayo Mungu ameweka ndani yao? Si mmeona vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yao? Na ndio maana leo tunasema kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, hapo adui walipotushambulia, hapo walipotamani tuanguke, Daudi anasema ya kwamba ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana amenisaidia, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Kuna kipindi tulionekana kama wote tunakwenda kupotea, kama vijana tusiofaa, lakini muda ulipozidi kwenda, dhahabu ikapitishwa kwenye moto, kitu kilicho bora kikatoka. Hata wale waliokataliwa, hata wale waliosema vibaya, thamani inaonekana ndani yao. Oh my God, the rejected stone, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya! Ziko hazina, ziko neema nyingi sana ndani ya vijana, lakini kwa wakati ule ukiangalia huwezi kuona, huwezi kuviona vile vitu. Mungu akamwambia Samueli, mimi siangalii kama watu waangaliavyo, kwa sababu wanadamu wanaangalia muonekano wa nje, lakini mimi Bwana ninatazama nini? Moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua hapa tukitoa nafasi ya ushuhuda, kila mmoja ana jambo la kusema. Mimi nikipata nafasi ya kuambia watu, nasemaga ya kwamba Mungu amenisomesha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua kabisa hayo mazingira namna yalivyokuwa. Tunajua kabisa kuna vipindi vilikuwa ni vigumu, lakini kuna mahali Mungu alitupitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wengi sana hapa ambao zile fimbo ambazo zilikuwa zimepitika kama fimbo ya Musa ikatokeza nje. Kuna watu ni waimbaji wazuri, kuna watu wana karama mbalimbali, kuna watu wana vitu mbalimbali. Sasa kanisa hili, kwa nini tusimshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hiyo neema? Lakini jambo lingine, kanisa limetulea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushirikiana na wazazi na watendakazi ambao wamefanya kazi kubwa sana na walimu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia na kamati. Bwana Yesu asifiwe sana. Wametulea mpaka tumefika hapa. Na leo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini ninachomshukuru Mungu zaidi ya kwamba leo pia ni siku ya shukrani ya kanisa, ya kwamba kila mmoja huko ndani anayo sababu ya kumshukuru Mungu. Amina. Basi twende tukajifunze kwa dakika chache, alafu tukamshukuru Mungu. Ijue shukrani kama mlango wa kumkaribia Mungu na malango yako ya baraka. Ijue shukrani kama mlango wa kumkaribia Mungu na malango yako ya baraka. Lengo kuu la somo, kumshukuru Mungu kwa kile kidogo alichotupatia. Lengo la somo, kumshukuru Mungu kwa kile kidogo alichotupatia. Nina uhakika asilimia kubwa ya vijana hapa hatujafika tunakotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tunajua kuna mahali pia tunaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu tumetoka, kuna mahali tupo, lakini kuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninajua wengi hapa kuna mahali wanapaona ambako ni nchi ya ahadi, ambacho ndicho kile katika Ibrania 11 mstari wa 10 anasema ya kwamba Ibrahimu alipoiona ile ahadi hakusita kwa kutokuamini, kwa sababu aliuona mji ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu mwenyewe. Na mimi ninamtukuza Mungu kwa hiyo, kwa sababu ndani ya vijana iko hatima kubwa ambayo sio kwa ajili yao tu, hata kwa ajili ya taifa. Mimi nikitazama miaka 10 mbele, siwaoni hapa walipo sasa hivi. Mimi nikitazama miaka 20 mbele, ninaona kuna watu ambao Mungu anakwenda kuwainua katika keria mbalimbali. Ninaona kuna watu ambao Mungu anakwenda kuwasimamisha. Kama unatazama mwilini hautaona, ila kama unatazama ndani utaona, kwa sababu dhahabu mwanzoni ni mavumbi tu, lakini ikipita kwenye moto inatoka dhahabu iliyo safi sana. Na mimi nawatia moyo vijana wenzangu, tukaze katika kusudi la Mungu. Iko wakati dunia itaijilia hii nuru. Isaya 60 mstari wa kwanza, ondoka uangaze kwa sababu nuru yako imekuja, na mataifa wataijilia nuru yako, wataijilia hii nuru. My God, my Lord, wataijilia hii nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona sasa nimegeukia kwenye Injili, ngoja nifunike daftari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua na muda umeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lengo la ibada hii ni kumshukuru Mungu. Na mimi ninachokiamini hapa ndani ya kanisa na sote tuliopo mahali hapa, kila mmoja ana sababu ya kumshukuru Mungu. Kila mtu analo jambo ambalo Mungu amemfanyia ambalo anasema kwa hili nina sababu ya kumshukuru Mungu. Ninapenda kusema hata uhai ni kitu cha pekee sana. Unajua siku moja nilikuwa nikiomba, alafu nikaa ninamtafakari Mungu mahali ambapo ametutoa, mahali ambapo ametupitisha. Alafu nikaa ninaimba huu wimbo, machozi yalikuwa yananitoka. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo, roho yangu Bwana Mungu. Hebu imba ukimaanisha kutoka ndani. Ni neema iliyoje kumwimbia Mungu mkubwa namna hii, kumshukuru Mungu mkubwa namna hii. Tumetoa shukrani zetu za vitu, lakini si kana kwamba Mungu ana shida kwamba amewahi kuishiwa. Unajua kuna wakati tunamuelewa Mungu vibaya. Hatutoi kwa sababu amewahi kuishiwa. Yeye Nimekuvuta kwa fadhili za kwangu, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili za kwangu. Tumekuja kumshukuru Mungu kwa sababu kuna mahali ambapo Mungu ametuvuta, kuna sehemu ambapo Mungu ametutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya babu yangu yuko hapa na aliongea muda fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaitwa Michael Solomon Mapogo, lakini hili jina Solomon Mapogo ni jina la baba wa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jina la baba wa mama, na mimi ninamuitaga baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mke wake ninamuitaga mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya mazingira ambayo yalitokea hapa. Unajua hamna kitu kibaya kama kukataliwa alafu na wewe ukajikataa. Hata kama wengine watakuonyesha upendo kiasi gani, huwezi kuona thamani yako. Sitasahau siku moja nilikuja kanisani, nikahubiriwa somo kuhusu mtoto wa agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo akasema ukiwa Ishmaeli kuna baraka hautazipata. Unajua kuna wakati unaweza ukaja kanisani alafu ukavurugika zaidi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vipindi vilikuwa vigumu, wazazi hata kama wakijitahidi hawa babu na bibi kuonyesha upendo, ila kuna gap halipiti. Kuna kitu hakikai, yaani mtoto yoyote aliyezaliwa kuna wakati atamtafuta baba yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Except Mungu ameingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wazee wangu Mungu awabariki sana, na wazazi wote walioko mahali hapa, pamoja na kituo cha huduma ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Zilikuwa kwa nyakati ngumu. Yaani fikiria kwenye huo utoto kuna kuumwa, kuna kufanyaje. Umepita kwenye mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mimi mwenyewe nilijikataa, nilikuwa sioni kama kuna future inaweza kutoka ndani yangu. Nimewahi kuomba mimi, nimewahi kuomba nife, nikasema Mungu, kwa nini mimi kuna watoto wanazaliwa wanakufa hapo hapo? Kwa nini hukunichukua? Why? Wewe unaumwa, hauna baba. Mambo mengi hayaendi. Lakini kuna mahali Mungu ametuonyesha upendo. Kuna mahali Mungu ametupitisha. Wazee wetu walipokuwa hapa, kuna watu walitoa pesa zao zikatupeleka shule. Kuna mazingira yalikuwa magumu, lakini Mungu ametupitisha. Yeremia anasema Bwana alinitokea zamani akasema, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili za kwangu. Hatukufaa kuvutwa, hatukustahili kuvutwa, wala hatukuwa na sifa, lakini Bwana alituvuta, lakini Bwana akatuleta karibu hata kwenye hatima njema. Kuna wakati ulikuwa ukitutazama hauoni tumaini, hauoni lolote jema, lakini Mungu ametuleta hapa. Kuna kipindi tulisemewa mabaya, watoto wa Compassion, watoto wa msaada. Kuna kipindi unajisikia vibaya, lakini Mungu kuna mahali alikuwa amepakusudia. Kuna eneo Mungu alikuwa amelikusudia. Kuna mahali ambapo Mungu alikuwa amepakusudia. Alijua kwa hawa vijana malezi ya wazazi pekee yao hayatoshi. Lazima niongeze na kanisa. Lazima niongeze na watu wengine. Lazima niongeze na watu wengine kuwavusha kwenda mahali pengine. Kuna nyakati ambazo zilikuwa ngumu. Awabariki. Kuna vipindi vilikuwa vigumu. Unahisi kabisa kwamba hapa, nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunaongea na babu, nasema hapa tukikwama uwezekano wa kwenda chuo haupo au kwenda shule haupo. Lakini Mungu aliinua watu. Zaburi ya 124. Zaburi ya 124. Daudi anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Mungu akubariki.
Hapo maji yalipotugharikisha, hapo tulipopita kwenye tufani, anasema ya kwamba maji yangelikuja juu yetu. Kuna wakati katika hii safari kuna vipindi vilikuwa ni vigumu. Daudi anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana amenisaidia. Ndio maana leo tunakuja hapa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kitabu cha Yohana sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 15 inaeleza habari Yesu aliwapeleka mlimani watu kufunga. Baada ya yale maombi, anasema aliwahurumia mkutano kwa sababu aliona watazimia. Anasema aliwahurumia wale watu kwa sababu aliona watachoka. Na akasema ipatikane wapi pesa kwa ajili ya kuwalisha watu hawa? Ipatikane wapi mikate kwa ajili ya kuwatunza watu hawa? Ipatikane wapi mikate kwa ajili ya kuwahudumia watu hao? Mkutano mkubwa namna hii. Wanafunzi wake wakamwambia hata mshahara wa mwaka mzima hautoshi kuwahudumia hao watu kwa sababu ni wengi sana. Wakasema kuna mikate mitano na samaki wawili. Nilikuwa naongea na watu asubuhi nikasema ya kwamba pesa haijawahi kutosha, mikate haijawahi kutosha. Kuna watu wanajiangalia kwa kuangalia uwezo wao, kwa kuangalia uchumi wao, hata kusema ya kwamba mimi siwezi kumshukuru Mungu au sina cha kumshukuru Mungu. Lakini leo ninakwambia unacho. Fikiria ile mikate ilikuwa ni ya mtoto mdogo kula, na wametoka kwenye safari ndefu ya siku 3, na kwenda mpaka kukipata chakula ni mwendo wa siku 3. Amen. Mungu akubariki. Ni mwendo wa siku 3 kukipata kile chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni safari ndefu mpaka wanakipata chakula, lakini wazazi wa yule mtoto walikitoa kile chakula, na yule mtoto wala hawakuuliza wala hawakusema kwamba mtoto wetu atakula nini. Leo sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna watu ambao katika nchi nyingine, Bwana Yesu asifiwe sana, waliamua kutoa vitu vyao kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliamua kujibana katika sehemu zao. Kama mimi mfadhili wangu alikuwa ni bibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika uzee wake alijibana, akasema kuna mtu natamani kumsaidia. Unajua hapa ndani kipo kitu gani? Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kipo kitu gani hapa ndani? Upendo wa Mungu. Kuna wakati nikifika baada ya mahubiri ya ibada ya kwanza nilikuwa nasikia kulia pale juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukifikiria mazingira ambayo Mungu amekutoa, eneo ambalo Mungu amekusaidia, hata umefika mahali hapa, ni kweli bado hatujafika, lakini kuna mwanga ninauona, lakini kuna future ninaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali ninaona ninaweza kwenda, kuna mahali ninaona ninaweza kusimama. Nina sababu ya kusema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami, Israeli na aseme sasa. Yaliinuka mengi njiani, lakini Bwana akatusaidia. Mungu akubariki. Kwa fikiria hayo mazingira. Kuna wakati unahitaji faraja ya baba, unahitaji faraja hii umeikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee wangu walijitahidi sana, mimi nasema Mungu awabariki sana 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 sana. Kuna kipindi nilikuwa natoka, wangapi wanafahamu Bubira? Kijiji cha Bubira, au wamewahi kusikia? Nilikuwa natoka kule na kuja Compassion. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia babu turudi mjini, kwa sababu ilikuwa katika nani ndogo sana ya kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukarudi mjini ili kuweza kuendelea na program. Mimi ninamshukuru Mungu, kuna watu ninawaona ambao tulikuwa nao mtaa mmoja tangia tukiwa wadogo, akina Jennifer. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametufikisha hapa, ninaona rafiki zangu, Mungu ametufikisha hapa, ninamshukuru Mungu sana. Lakini wewe unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa yule mtoto alitoa ile mikate kama sadaka ya shukrani. Yule mtoto alitoa ile mikate kama sehemu ya shukrani. Na leo ninataka kukufundisha katika ibada hii, sita kufundisha pointi nyingi. Chochote kinachotolewa kwa shukrani, Mungu ana kawaida ya kukizidisha. Kama ilikuwa ni moja, Mungu anafanya inakuwa mbili. Kama zilikuwa ni tatu, Mungu anafanya zinakuwa sita. Kama zilikuwa ni tano, Mungu anafanya zinakuwa 10. Kama zilikuwa ni 100, Mungu anafanya zinakuwa 1000. Ndio maana akasema mbegu nyingine ikazaa 30, nyingine ikazaa 60, nyingine ikazaa 100. Na hapa yako matunda ya hizo mbegu. Lakini kutokea hapa leo kuna watu watamshukuru Mungu, kuna mbegu nyingine bora zitazaliwa. Kama yule mama alivyotoa. Ninakumbuka Anaitwa David Yonggi Cho. Kuna kipindi alikuwa anajenga kanisa. Sasa wakati wanajenga kanisa, Mungu akubariki mama yangu. Wakati wanajenga kanisa, ikapita kipindi cha crisis. Uchumi ulishuka sana. Na kanisa lilikuwa analijenga ni kubwa sana, kiasi ambacho alikuwa haoni tumaini la kufanikisha ule ujenzi. Akiingia akiangalia hivi lile jengo, anaona kama linamwangukia. Anasema ndipo watu wachache wakainuka kwenye kanisa lake, wakaanza kuombea mlimani. Anasema siku moja na yeye akawajoin wakiwa wanaomba mlimani. Anasema siku moja katika kipindi kigumu cha uchumi ambacho kila mtu anasema siwezi kutoa, wala sina cha kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, wala sina cha kutoa kwa ajili ya kusaidia wengine, wala sina cha kutoa kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya wengine. Anasema mama mmoja mzee sana akatoka, ilikuwa ni Korea, akatoka na kibakuli kile cha sahani ya mfupa pamoja na vile vijiti vya kulia tambi wanavyotumia Wachina na Wakorea. Ilikuwa ni sahani ambayo imekwisha kutumika. Lakini yule mama akamwambia pastor, naomba nitoe hivi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Mchungaji akamwambia siwezi kuvipokea hivi kwa sababu umevitumia. Yule mama akamgeukia pastor akamwambia, pastor, mimi ni mwanamke mjane na umri wangu umeshaenda sana. Mama yule alikuwa anaongea huku machozi yanamtoka, huku akiwa analia sana. Akasema ninatazama ni kitu gani ninachoweza kutoa kwa ajili ya kumtolea Mungu, lakini sioni. Lakini ninayo sahani hapa kidogo pamoja na hivi vijiti, naomba nitoe kwa ajili ya ujenzi wa Mungu, ili Mungu asije akanichukua kama sijatoa chochote kwa ajili ya kumshukuru. Na ghafla pale pale mlimani watu wote wakaanza kulia sana, walilia sana. Baada ya watu kulia, watu waliomba kwa muda mrefu sana. Baada ya muda, tajiri mmoja akasema ya kwamba nitakinunua chombo hichi kwa US dollar 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakinunua chombo hichi kwa US dollar 1000. Na kutokea pale watu wakaanza kutoa na kanisa likaisha kujengwa katika kipindi ambacho watu wote wanasema Korea inaenda kuzama, katika kipindi ambacho ni kigumu, likajenga kanisa ambalo linaweza likachukua watu 750,000 kwa ibada hii. Unapotoa kitu kwa shukrani, Mungu anakizidisha. Mungu ana kawaida ya kukimultiply. Inawezekana ulicho nacho ni kidogo, lakini kiachilie kwa Bwana. Jifunze kumshukuru Mungu. Inawezekana hauna, jifunze kumshukuru Mungu, kwa sababu unapotoa kidogo kuna kitu kinazaliwa. Hivi unajua, mimi nitoe tu mfano mrahisi. Ukitutazama sisi, kuna mtu alitoa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine alipata mfadhili, mfadhili katikati akachomoka. Kuna wengine wameenda hawana wafadhili, walikuwa wanaishi kwa wafadhili wa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anawasaidia na wenyewe wamefika mahali. Lakini angalia, kuna neema nyingi sana. Mimi nasema kuna hazina nyingi sana hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hazina nyingi sana hapa ndani. Lakini ni baada ya kidogo kutolewa kwa shukrani. Sasa yule mtoto alipotoa ile mikate mitano, maandiko yanasema ya kwamba ile mikate ilitosha kuwalisha watu 5,000 na vikabaki vikapu 12. Katika mikate mitano vikatoka vikapu 12. Na sisi leo tunapokwenda kupaza sauti zetu, tunapokwenda kutoa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, hata katika kile kidogo na Mungu anakwenda kuzidisha. Shukrani inapotolewa kwa imani, shukrani inapotolewa kwa imani, hata mahali ambapo vitu vimekufa, Mungu anakwenda kuvifufua. Maandiko yananiambia ya kwamba Yesu akafika kwenye kaburi ya Lazaro, na Lazaro alikuwa amekwisha kuoza. Yesu akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu unanisikia. Na baada ya kushukuru, aliyekuwa amekufa akaja kwenye uhai. Haleluya! Na baada ya kushukuru, vilivyokuwa vimeharibika vikaja kwenye uhai. Mahali pengine maandiko yanasema ya kwamba Ibrahimu akamtoa Isaka ili afe mbele za Bwana, lakini kutoka kwa Isaka likatoka taifa kubwa. Inapotolewa shukrani, Mungu anazidisha, Mungu anauisha, Mungu anaingilia kati. Yeye mwenyewe anakuwa anapigana, yeye mwenyewe anakuwa anapigana, yeye mwenyewe anaushika na mambo yako. Haleluya! Unajua tunatenga shukrani na maombi kwa sababu gani? Tunahisi Mungu hatusikii. Ndio maana tunaomba sana atushukuru. Tunahisi Mungu asikilizi maombi yetu. Lakini ukifuatilia maombi ya Yesu na maombi ya mitume yaliambatana sana na shukrani. Paulo kila akiandika waraka anasema ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Nilikuwa Nawaambia asubuhi, mambo mengine yanatokea kwa wazazi, kwa watoto, kwa sababu wazazi wanalalamika. Yaani mzazi akimkumbuka mtoto wake analalamika. Mzazi akikumbuka mtoto wake hata kama mtoto yuko kwenye mazingira magumu, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko Mungu ambaye anaweza kuwarejesha wale ambao walikuwa wamekufa wakawa hai tena. Kitabu cha Ibrania anasemaje? Na wajane wakawapokea wafu wao. Haijalishi mtoto wako ameenda wapi au ameingia katika njia gani, Mungu anaweza kumrudisha. Hivi tunakumbuka mfano wa magugu ya kondeni. Mwana wa Mungu alipanda mbegu ambayo ni njema, si ndio? Alafu adui akaja akapanda magugu, si ndio? Lakini nashukuru katika majibu ya Yesu ambacho alisemaje? Akasema ya kwamba yaacheni magugu na ngano vikue pamoja. Kwa sababu gani? Magugu hayana uwezo ya kuizuia future na hatima ya ngano. Hata magugu yawepo, lakini iko saa ambapo ile ngano itachipuka na itazaa na matunda yake yataonekana. Haleluya! Glory to God, glory to God, glory to God. Kwa usiwakatie tamaa watoto wako. Usiwakatie tamaa vijana wako, haijalishi wako wapi. Ukikumbuka wamesoma hawana kazi, mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu umewatoa hapa, umewapa elimu. Inawezekana kwenye familia kulikuwa hakuna watu wenye degree, lakini Mungu umeinua wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kwenye familia kulikuwa hakuna watu wenye vitu fulani, lakini Mungu my God, my God. Sijui kama kuna watu wananielewa. Na unapomshukuru, hiyo ni mbegu. Elimu haitaondoka kwenye hiyo familia. Uchumi mzuri hautaondoka hapo. Ila ukilalamika unawablock. Unajua block inavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawekea barrier. Lakini jifunze kumshukuru Mungu. Na ile saa unamshukuru Mungu, Mungu anakwenda kuzidisha. Mungu anakwenda kuongeza. Mungu anakwenda kuvizidisha ambavyo uko navyo. Changamoto ya kwamba tunajionaga tunavyo vichache. Tunajionaga hatutosheki. Na asili ya kutokuona utoshelevu imetoka Edeni ambako mwanadamu aliasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile mbegu ambayo adui aliipanda, Mungu akubariki sana. Ile mbegu ambayo adui aliipanda inatesa mpaka leo. Ndio maana mwanadamu hata awe na nini au hata apate nini, hawezi kutosheka, wala hawezi kusema nilipata vimetosha, sasa nipumzike. Anataka kuongeza tena, anataka kuongeza tena. Hata Mungu akimpa hichi, hata Mungu akimpa hichi, atasema mbona hichi hajanipa. Kwa hiyo anajiona hana sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini sisi wengine, nikiona nimeamka mzima, nina sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana amenipa elimu, nina sababu ya kumshukuru Mungu. Nimefika mahali fulani, nina sababu ya kumshukuru Mungu. Watoto wangu wanaendelea vizuri, nina sababu ya kumshukuru Mungu. Wajukuu wangu ninawaona, nina sababu ya kumshukuru Mungu. Kanisa la Mungu linaenda, nina sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Kwa katika shukrani ndogo Mungu alizidisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alizidisha. Sijajua nasema na mzazi wa nani. Hata kama mtoto ameenda mbali sana huko duniani, sijui ni mzazi wa nani huyo. Lakini mshukuru Mungu, anaweza kurudisha. Na huyo mtoto ni mtumishi wa Mungu. My God, my Lord. Bwana atamrejesha madhabahuni. Hiyo karama itatumika tena madhabahuni. Hakika hakuna mbegu hata moja itakayopotea. Mshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Ukimshukuru Mungu, unamruhusu Mungu moja kwa moja kuhusika na mambo yako. Hebu fikiria, imefika mahali haujala, lakini unamwambia Mungu ninakushukuru. Hivi Mungu atatulia? Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria unaumwa, lakini unamwambia Mungu ninakushukuru. Mungu atakuacha kwenye huo ugonjwa? Kuna mtu hajanielewa. Biashara yangu imeenda vibaya, lakini ninamshukuru Mungu. Kuna Mungu atatulia hapo, atasema ai ai ai, kuna mwanangu yuko mahali fulani ananishukuru katika mazingira magumu. Daudi anasema na ninapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa sababu nikipita hapo mimi sifi kama wengine. Ninapita ninatokea mwingine, ninapita ninatoka kingine, Saa ya mavuno. Iko saa ya mavuno. Iko saa ya mavuno ambako mbegu njema zote zitazaa. Paulo anasemaje? Msijisumbue katika neno lolote, bali katika kila jambo kuomba na kushukuru. Kabla ya mambo yote ninachotaka ni sala, shukrani vifanyike kwa ajili ya watu wote. Shida tunahangaika na mambo mengine, shida tunashughulika na vitu vingine badala ya kumshukuru Mungu. Na ile saa tukimshukuru Mungu, yeye anaingia hapo mzima mzima. My God, my Lord. Sijajua asubuhi ya leo kuna jambo gani linakusumbua au linakuumiza. Simama tu. Simama tu. Sijajua ni jambo gani ambalo linakuumiza. Na nasikia hichi kitu ndani yangu. Mungu kuna mtu anataka amponye. Kamata kabisa. Mungu kuna mtu anataka amponye. Mungu kuna mtu anataka amsaidie. Lakini shukrani, uponyaji wake umekaa katika mesi ya shukrani. Umekaa katika sehemu ya kumshukuru Mungu. Mungu aliposikia sauti ya shangwe kutoka katika gereza hakutulia mbinguni, akashuka akalitikisa lile gereza. Haijalishi adui anaona amekufunga ama amekuweza kiasi gani, haijalishi adui alitoa sadaka ama alitoa vitu kiasi gani kwa ajili ya kufunga maisha yako, lakini unapotoa sadaka, unapotoa shukrani hata ya moyo wako kwa madhabahu ya Mungu aliye hai, my God, my Lord, hii madhabahu inazo nguvu kuliko madhabahu zote. Hata kama ziko madhabahu zingine zinasema mabaya kwa ajili yako, lakini iko damu ya msalaba, ukijiambatanisha nayo hapa, hiyo inakwenda kunena mema kwa ajili ya maisha yako. Na hiyo damu ikinena mema, inanena mema kuliko ya mbuzi, inanena mema kuliko ya kuku, inanena mema kuliko ya kondoo, inanena mema kuliko chochote. Haijalishi adui amekandamiza familia kwa namna gani, nataka umshukuru Mungu. Nataka umshukuru Mungu. Na kuna mwingine hapa anajua kabisa kuna eneo nimebanwa kwa sababu simshukuru Mungu. Haijalishi unaumwa, unapita mahali pagumu, vijana wenzangu, tumshukuru Mungu.
Nasema asante
Hebu nyosha mikono yako juu kwa dakika moja.
Mungu wangu, nasema asante
Alafu nguvu ya Mungu itapita kusaidia watu hapa katika shukrani.
kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Watu hutenda yaliyo mema wakitazamia malipo mema, huwapendelea walio wao, lakini wewe Bwana si kama wao. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema, hufananishi. Napenda kuimba zinazodumu milele Kristo. Satapira na taza lera kende rata tapaka. Na yeyote ambaye adui alimuonea kwa jinsi yoyote ile na akamfunga kwenye kifungo cha kunung'unika na